Na basi tugeukie sasa wadhifa wa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Kwa jina anaitwa John Pombe Magufuli. Alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959. Walio mdhamini ni watu 1,023,911. Alichukua fomu Juni 17 mwaka huu na amerudisha fomu Juni 30 mwaka huu. Elimu yake ya chuo kikuu, ana shahada ya uzamivu wa kemia, yani PhD aliyoipata kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, ambapo alifanya mwaka 2006 hadi 2009. Shahada ya kwanza ya elimu ya kemia na hisabati ambayo nayo aliipata UDSM ilikuwa mwaka 1985 mpaka 1988. Tuendelee kuangalia elimu ya chuo kikuu ambapo pia amewahi kusoma chuo kikuu cha Salford kule nchini Uingereza. Kazi za bungeni na serikalini, amekuwa mbunge wa Biharamulo Mashariki na Chato kwa mwaka 1995 na mpaka 2015. Mwaka 1995 mpaka mwaka 2000 aliwahi kuwa naibu waziri wa ujenzi. Mwaka 2000 mpaka 2006 alikuwa waziri wa ujenzi na mwaka 2006 hadi 2008 alikuwa waziri wa ardhi, nyumba na makazi, wakati huo ikiitwa hivyo. Mwaka 2008 mpaka 2010 alikuwa waziri wa mifugo na uvuvi. Lakini mwaka 2010 hadi 2015 akawa tena waziri wa ujenzi na mwaka 2015 mpaka hivi sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuangazie sasa namna alivyoingia kwenye mchakato wa Chama cha Mapinduzi katika tatu bora. Mkutano mkuu Julai 12 mwaka 2015 alikuwa miongoni mwa Dr. Asha Rose Migiro na Amina Salum Ali. Lakini katika uchaguzi mkuu mwaka 2015 tarehe Oktoba 25 mwaka 2015 ndiye akaibuka kidedea mshindi wa asilimia 58.46 na akaapishwa Novemba 5 mwaka 2015. Na huyo ndiye anayegombea tena nafasi hiyo ya Chama cha Mapinduzi.